Bwana asifiwe. Leo ni siku ya sherehe na naona mmekunja uso kama cabbage. Ningeomba kunjua uso wako, salamia jirani yako na mwambie karibu kwa sherehe ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mungu ametupenda, mvua haijanyesha na tumekaribisha wageni wetu. Kwa hivyo neno moja nataka niseme siku ya leo wakati ninahubiri ni ya kwamba kwa hii dunia ambayo tunaishi maneno ni mengi. Tongek ngane, maneno ni mengi. Wakati mwingi kuna mifano mbaya ambazo ziko dunia hii. Ukisikia kuhusu ndoa na watu kuishi pamoja, kuna mifano mibaya. Ni kama hata Biblia kulikuwa na wamama wengine kama Delila, lakini nashukuru Mungu kulikuwa na mama moja jina lake liliitwa Ruth. Leo nataka kuhubiri kuhusu Ruth. Dada huyu dada ambaye amefanya tukuje hapa ni dada yangu pia. Yeye amekuwa kama Ruth. Yeye amekuja kutuonesha upendo ambaye ako naye kwa jamii na pia upendo kwa pahali ambapo ameenda. Ndiposa somo letu la kwanza limetoka katika kitabu cha Ruth 1:16 mpaka 18. Leo nataka niongee kwa dakika 5 kuhusu upendo wa kweli. Na kila mtu nataka niwaambie kuna upendo wa pesa, kuna upendo ambaye ni wa kudanganya, lakini leo nataka kuhubiri kuhusu upendo wa kweli. Jambo la kwanza, upendo wa kweli unaacha mambo mengi. Ruth ilibidi aache Moabu na kwenda pale Israeli. Hata hao wapendwa ndio akakuja hapa, ilibidi aache Kaptoch, ilibidi aache hapa aende huko, ndio amerudi tukasherekea. Nataka niwaambie hakutakuwa na sherehe kama watu hawataacha pahali na waende pengine. Nataka niwaambie kule kwa Moabu kulikuwa na changamoto. Ni vizuri ujue upendo ni lazima utaacha pahali uende pengine. Na hata wakati mwingine watu ambaye wameoana, wakati mwingi imebidi mtu kuacha mambo mengi. Kuna mambo mengi unaacha na unaenda penye upendo wako uko. Mungu atusaidie. Wengi ambao hawajaoa ni kwa sababu kuna vitu vingi hawajaacha. Wengine hawajaacha kutembea usiku, wengine hawajaacha mandazi, ndio wajaingia kwa ndoa. Lakini naambia vijana na sana upande hii wajaacha tuguk chekikure maiyek, yani mpaka mtu ni kama ameoa pombe. Nataka niambie undakte maiyek, wacha ndio upendo kamili ipatikane katika jamii. Ni vizuri watu kuacha vitu vingine, na hata kuacha mahusiano ambaye hayampendezi Mungu. Ruth aliacha Moabu. Dada, mimi nakuambia ni vizuri uache. Kitu cha pili, ufuatane na yule ambaye unampenda, haijalishi anatoka wapi. Ruth ilibidi atoke Moabu aende Israeli. Hata sisi penye Mungu amekuita, kwanza ukiwa mama, Mungu ameweza kukuita popote, wengine jamii yao, wengine jamii ya nje. Ni vizuri uache, alafu ufuatane na yule ambaye unampenda. Jambo la tatu, upendo kamili ni ule wa kujitolea. Hautawahi kuwa na baraka usipojitolea. Upendo imedhihirisha kwa vile wamejitolea na wakakuja mpaka hapa. Penye walitoka imebidi wajitolee. Hautawahi kuwa na upendo bila kujitolea. Niliambiwa siku moja kulikuwa na jamaa moja, nikielekea kumalizia, alipendana na mke wake, na baada ya harusi wakapita pahali ambapo kulikuwa na matope. Walipofika karibu na matope, huyu bwana yake alimpenda sana mke wake Mpaka akaona si vizuri akanyage matope, ikabidi amtolee koti yake na kutandika chini, na mke wake akakanyaga juu ya koti, akatembea vizuri, akavuka. Baada yao kuishi miaka 20, wakarudi pali pale. Unafikiri bibi alitarajia nini? Alitarajia bwana atatoa koti mara ya pili, lakini akaruka na akamwambia, bado unafanya nini? Harakisha. Sijui kwa nini watu kabla hawajaoana wanaongeanga polepole, ije mune mmeja muting, lakini baada ya kuoana ni kama wanakula pilipili. Wapi maji? Wapi chakula? Enda huko. Mimi naomba Mungu atusaidie upendo ambaye tuko naye katika jamii na katika ndoa ikuwe ya kudumu wakati wowote, wakati wa shida na wakati wa raha, wakati mambo ni magumu na mepesi. Mungu atusaidie upendo huo udumu siku zote. Jambo lingine ambaye namalizia, upendo wa kweli unakuwa na imani. Ruth akamwambia, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, penye utaenda mimi nitaenda, na hata penye utalazwa mimi nitalazwa. Upendo wa kweli unapatikana kwa imani kwa Mungu. Naomba ya kwamba mkiwa pale katika jamii, bila Mungu hakuna upendo ambaye itadumu. Mungu atusaidie tumweke Mungu mbele na Mungu awaongoze. Na asanteni kwa kutuita kuja kusherekea upendo. Upendo ni kitu ya maana na ni vizuri umeonyesha upendo hadharani. Kuna wengine upendo wao unaonyeshwa ndani ya mahindi, wengine kwa miwa, wengine wakitembea barabarani, lakini leo tumeshuhudia upendo wenu. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awaongoze. Na kwa sherehe hii tunaomba Mungu atutangulie. Tusimame na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Wapendwa ambao wamesafiri kudhihirisha upendo, kwa neema yako tunaomba ubariki kila mmoja wao. Bariki jamii ambao wamefanya tusherekee leo. Bariki wote, mzee pamoja na mama. Bariki pia na wale ambao wametembea na wao, na jamii hii kwa neema yako uwe pamoja na wao. Tunaomba ya kwamba sherehe hii ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi.